Tunashukuru kwa neema yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ishiye milele. Tunashukuru kwa huduma hii, tunashukuru kwa mchungaji Leonard, tunashukuru kwa askofu na watumishi wengine wote. Mungu wabariki waimbaji wote, wageni ambao wamefika, Mungu wabariki, kutana na mahitaji yao, na tunajiweka mikononi mwako Bwana, tukijua kwamba unaenda kutenda. Tunasema ni asante. Sifa na shukrani vikurudilie wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Si tuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie asante kwa kuja kwako. Wewe ni jibu ya maombi yetu. Jana tulikuombea uje. Amen. So nashukuru Mungu sana kwa mchungaji Dionis ndetse na wachungaji wote. Baba Askofu, asante sana. Baba Askofu, asante sana kwa kuturudishia huyu ndugu yetu. Nimekaa naye kijiji kimoja, tumekuwa pamoja mkoa wa Rukwa, wilaya ya Mpanda, huko kijiji cha Mwese pamoja. Kwa sababu ya maisha kila mmoja akaondoka, lakini ghafla tu nikamwona kwa mtandao ananiuliza, je, ni wewe ama ni mwingine? Nikamwambia ni mimi. Kaniambia nimefurahi sana. Nashukuru Mungu. Nataka niambie mtu kitu, endelea kuombea watu. Ambia jirani yako, endelea kuombea ndugu zako, endelea kuombea wale ambao hawajaokoka na wenyewe wataokoka. Hii ni matunda ya maombi. Kuna watu walimuombea hawajui. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So usikate tamaa, don't give up. Hata kama umeomba unaona yale ambayo umeomba hayakuji. Naambiaga watu kila mara, mpandaji wa maharage anapopanda maharage, maharage ili yakomae, ili uyavune ni siku 90, ndio miezi 3. Lakini kahawa, watu wa Moshi mnanisikia? Watu ambao wanalima sana kahawa. Lakini kahawa haiko chini ya miaka 7 ili upate mavuno. So yule aliyelima maharage na wewe uliyelima kahawa, yule aliyelima maharage atavuna mara nyingi. Lakini wewe uliyelima kahawa utakapovuna, hey, hata kusogelea.
Amen.
Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, ulilima maharagwe ama umelima kahawa? Halo? Amekujibu yuko alipanda maharagwe ama alipanda kahawa? So kama ni maharagwe atavuna mapema. Lakini kama ni kahawa panahitaji tunda la Roho la uvumilivu. Na huwezi ukamtumikia Mungu bila kuvumilia. Asanteni sana. Amen. Kwa wageni, majina yangu naitwa Rubangura Patrick. Mimi ni baba wa mke ya mwanamke ambaye anajifungua, kwa sababu siku hizi kuna wanaume wanaitwa wanawake. Upo. Shetani anafanya kazi, yuko anafanya haraka kwa sababu time yake inaenda kuisha. Saa walizompatia za kutoka uwanjani zinaenda kuisha. So anajaribu kufanya haraka, pamebakia dakika kidogo, lakini na Yesu anafanya kazi. So asante Bishop kwa kutuhubiria huyu ndugu yetu ambaye, hebu angalia vipaji, ni muimbaji, ni mchungaji, yote hiyo shetani alikuwa ameiba. Tupigie tena Bwana makofi kwa sababu ya wokovu. Haleluya! Hakuna kitu kizuri duniani kama kuokoka. Mwaka jana nilikuwa niko na Na mkutano Marekani. Sasa kwenda kukamata kutafuta visa ili niende, wakaninyima. Tulikuwa tuko pamoja na wengine watumishi wa Mungu tungeenda. Wakakasirika. Nikamwambia mnakasirishwa na nini? Mimi jina yangu iko kwenye kitabu cha uzima. Hakuna jangili, hakuna jambazi, hakuna Muyunani, hakuna Mmarekani ambaye anaweza kafuta jina langu, kwa sababu jina langu limeandikwa na wino ya damu ya Yesu. Haleluya! Hakuna wachawi, hakuna mapepo na hakuna anayeweza kukuchonganisha na Mungu. Watu wanapanda gari kwenda Dar es Salaam kuchonganisha. Watu wanapanda ndege kwenda Marekani kuchonganisha wengine. Lakini ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Hakuna anayeweza panda ndege aende mbinguni kukuchonganisha. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! So mimi ni Mnyarwanda, lakini sana zaidi mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Kaka yangu mkubwa anaitwa Yesu.
Amen.
Mtu ambaye amesimama na nyinyi amezaliwa na jamaa anaitwa Yesu. Yesu ni my brother. Ni kaka. Ambia mwenzako na yeye na wewe ni kaka yako. Mbona naona watu hawakofi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikie raha kwa Yesu ni kaka yako.
Amen.
Hamjisikii raha. Naona hakuna anayeshtuka. Kwa hiyo tunaishi katika mji wa Kigali na mke na watoto watano, na ndio tumeanza kuzaa. So tunaamini kuzaa zaidi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante tena mchungaji kwa kutualika na kuandaa huu mkutano. Ni neema tu. Hakuna kitu ambacho ninacho zaidi ya watumishi. Ni neema tu. Ambia mwenzako kusimama mbele ya watu ni neema. Kuimba ni neema. Mnakumbuka jana niliwaambia kwamba ni kama timu ya mpira. So unapokuwa uwanjani jua kwamba kuna namba yako ambayo nyingine iko nje. Inangojea tu ufanye makosa iingie, alafu icheze zaidi ili mwamuzi amwambie kwamba wewe umefanya makosa kutokuanza mimi. Usirudi tena. So chochote unachofanya katika kazi ya Mungu, jua kwamba umepewa neema na una muda ambao utaisha, mwingine anaingia. Hii kazi ilianza kuanzia miaka na miaka. Wengi wameondoka na sisi tutaondoka na wewe utaondoka, lakini Yesu ataendelea. Kazi yake itaendelea. Acha kuinua, acha kuleta kiburi, acha kufanya kwamba wewe ndiye Alfa na Omega kwa kanisa hii. Hata kama umeanza, hata kama wewe ndio umeleta mabati, wewe umeifanya kwa faida yako na wengine wataendelea. So njoo tumtumikie Mungu kwa furaha na amani. Haleluya. Amen. Jana tulizungumzia kuhusu nini wapendwa? Nani aliyekuwepo ili atusaidie? Tuko kwenye semina. Mzee ameisema semina ni tofauti na mikutano ya nje. Bwana asifiwe sana. Semina sababu kubwa ni kuleta uzima katika maisha ya Ukristo. Ni kutia nguvu wa Kristo. Ni kuinuliwa tena na kupewa tena chakula cha kiroho. Ili utakapoenda nje ukute wewe hauna magonjwa ya mtapulamlo, ndio wanasema hivyo. Aha, so Kiswahili najaribu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko na ujumbe unasema faida ya kumtumikia Mungu. Ambia mwenzako kumtumikia Mungu kuna faida. Tofauti na faida za dunia. Tuna faida hapa duniani na tuna faida mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu mgusu mwambie endelea kumtumikia Mungu. Kuna faida kwa watoto wako, kuna faida kwa wajukuu wako, kuna faida kwa nchi ya Tanzania. Ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Amen. Amen. Amen.
Kubwa. Tulisoma maandiko, wale ambao mmekuja leo, tumesoma kitabu cha Luka sura ile ya 7. Tukaona akinda ambaye alikuwa na mgonjwa nyumbani kwake, na huyo mgonjwa alikuwa mtumishi wake. Biblia inasema alikuwa anampenda sana. Aliposikia habari za Yesu, akaambia mashemasi, akaambia wachungaji, akaambia nendeni mkamwambie huyu Yesu aje aponye mtumishi wangu. Na hawa pia walipoenda walipeleka vitu vitatu. Sema vitu vitatu. Sema vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza walimwambia Yesu kwamba huyu akida anafaa. Bishop, tunahitaji wamama wanaofaa.
Amen.
Mungu akupatie wamama zaidi ya yule wakupatia hata gari. Gari. Mwaka ujao kipindi kama hiki utakuwa na gari yako Bishop. Iko inakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakampelekea CV. Wakampelekea historia ya huyu baba. Wakamwambia Yesu, huyu baba hata kama ni akida, hata kama ni amri jeshi, hata kama hana muda wa kuja kanisani, lakini ni mtu anayefaa, umponyee mtu wake. Tunahitaji waimbaji wanaofaa.
Amen.
Kwetu huko, nasema kwetu sio hapa. Ukimwita mwimbaji anakupatia masharti. Nasema kwetu. Amen. Anakwambia tuma 500,000 kwanza. Kwetu. Sio hapa. Tuma picha za hoteli ambayo nitalala. Kwetu. Alafu niambie mhubiri ambaye atakayehubiri nione kwamba ni wa kiwango changu. Kwetu. Hicho kipaji ambako nacho ni neema.
Amen.
Kuna waimbaji walikuwepo leo hii hakuna anayejua mahali wameenda. Na bado wako hai, nyimbo zao zipo, lakini zimepotea katika vichwa vya watu. Unajua kwa nini waimbaji wa kwetu Rwanda wana kiburi? Kwa sababu uimbaji ni kipaji ambacho shetani alikuwa nacho tangu zamani mbinguni. Yeye kazi yake alikuwa anaitwa Lucifer. Maana yake nini? Yeye ndio alikuwa ana louange na worship and praise. Yeye ndio alikuwa na kazi ya kusifu na kuabudu mbinguni. Na yeye ndio alikuwa taa. Ndio maana muimbaji unasikia eti amekuwa star, amewaka. Ni star. Ukimuita anakuambia mimi ni star. Hebu niache waimbaji wa kwetu, naona wananikamata video wasije wakanipiga mawe. Huyu baba alikuwa ni mtu anayefaa. Ambia jirani yako, tunahitaji watu wanaofaa. Tunahitaji wamama kanisani wanaofaa. Tunahitaji wababa kanisani wanaofaa. Tunahitaji mabinti wanaofaa. Sio washabiki. Wameokoka na wanajua kile wanachotaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakamwambia Yesu, huyu baba kwa kweli unafaa kwenda kwake kwa sababu ni mtu anayefaa. Kuna binti Burundi alikuwa ametoka kwenye maombi ya overnight, maombi ya usiku. Baada ya kutoka kwenye maombi ile tu anafika barabarani anakuta na gari. Jamaa akasimama akamwambia, dada unaenda wapi? Akamwambia ninaenda mahali fulani. Anamwambia mimi naenda Morogoro mjini. Njoo nikubebe. Walipofika kwenye lami, kuliko kwenda barabara ya Morogoro wanaenda Dodoma. Sema Dodoma.
Dodoma.
Binti akamwambia, kwani si nimekuambia kwamba ninaishi Morogoro mji? Sasa mbona umechukua barabara ya kwenda Dodoma? Ya kwenda Dodoma na nimekuambia kwamba naishi hapa. Akamwambia, wewe binti, hii ni saa 9 ya usiku. Umeteketi kwenye maombi. Kwani unaona mimi ni mnyama? Lazima nikupeleke nyumbani, nikupokee vizuri. Binti akamwambia, hey, sawa, twende. Akaenda. Alipokuwa njiani, binti akamwambia, sasa hebu nikwambie mtu ambaye umepeleka. Kwa sababu unajua watu wengi mnaona watu tu mnafikiri ni watu kama wengine. Nataka nijieleze ujue unaye beba. Kamwambia, unavyoniona hapa nina miaka 4 nimekufa. Mnanisikia? Miaka ngapi? Paka hata kwetu walishanisahau. Na mahali walizika, walipanda mbegu, walipanda migomba, ndizi wameshakula nyingi sana. So ujue kwamba unabeba pepo ndani ya gari yako. Jamaa kafikiri ni mzaa. Lakini Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia. Binti akaendelea kumwambia mpaka ikafika mahali jamaa kawa na imani. Akasema hii mambo inaweza kuwa ni kweli. Hii mambo inaweza kuwa kweli. Kwa sababu Burundi ni Bujumbura, ni mji ambao uko katika Lake Tanganyika, ziwa Tanganyika. Mnanisikia? So kuna samaki mtu pale. Kuna mapepo watu pale. Na huyo taximan alikuwa alisikia ushuhuda ya wataxi ambao wamebeba watu, kumbe wamebeba mizimu. Binti akamwambia, hey. Sasa dereva akasikia uoga. Kwa hivyo kukanyaga breki anakanyaga moto. Sema mambo yakabadilika.
Mambo yakabadilika.
Binti alikuwa anakaa nyuma. Alikuwa anakaa wapi? Nyuma. Jamaa anaangalia kwamba hatageuka mbuzi. Yuko anamwangalia kwenye side mirror. Anamwambia usiniangalie, nimekuambia kwamba mlizoea eti kubeba wabinti wa watu, leo tutaonana. Twende. Twende. Gari, jamaa hakuweza kubeba gari, gari ndio ilikuwa inambeba. Twende. Binti akamwambia kwanza geuka turudi nyumbani. Turudi katika Morogoro. Unanipeleka mahali ambapo sikwambii. Jamaa akakata gari. Akarudi, lakini yuko woga. Anataka kukanyaga brake, anakanyaga. Kuliko kuweka 3 anaweka 4. Mambo yakawa mabaya. Anamwambia twende. Umezoea. Twende. Msichana alipoangalia kwao karibu na kwao, akamwambia kuanzia leo msicheze na watu. Nina miaka 4 nimepatia Yesu maisha yangu. Haya matiti sio yangu. Hii iliyopata sio yangu. Urembo wangu sio wangu. Yeah! Hallelujah! Sio mimi ninayeishi, bali ni nani? Ni Kristo. Hallelujah! Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ninasema tunahitaji wasichana wanaofaa, wamama wanaofaa, wababa wanaofaa. Haleluya! Haleluya! Akamwambia urembo nao na nao sio wangu, ni wa Yesu.
Amina.
Hii kitu nayo nimesimama kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Chochote unachoona ninacho ambao umetamani, sina uwezo wa kuchigusa. Sina uwezo wa kukipatia mtu. Sio changu. Ambia mwenzako hiyo mwili sio wako. Huo urembo sio wako. Hiyo elimu sio yako.
Biashara sio yako, ina mwenyewe ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya! Dereva na nifanye nini? Piga magoti. Nifanye nini? Piga magoti. Acha maneno mengi ulizoea. Unadhani mabinti wote wanawafanya kama wanavyotaka. Leo umepata cha mtema kuni. Leo utaona mimi maisha yangu ni Kristo, aliye ndani yangu ni Kristo, siye mimi ninayeishi, bali Kristo ndiye yuko ndani. Jamaa akapiga magoti. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Si usharati nimeacha, kutamani nimeacha, kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Sema ame, ame. Inua mikono yako. Akamwombea. Alipomwombea akamwambia, Jumapili nina mchungaji wangu anaitwa Leonard, njoo kwenye ibada. Mengine atakwambia hayo ndio ninayojua, lakini zaidi ya hayo atakwambia. Sema, ambia jirani yako, tunahitaji wasichana wanaofaa. Gari sikushtue, pesa zisikushtue. Unaweza ukakosa mafuta leo, kesho unakuwa uko na kiwanda cha mafuta. Unaweza ukakosa nguo leo, kesho unakuwa uko na maduka.